Ukiwa na huyu na yule, muda wa muziki unapata wapi? Wa kumpa huyu, kumpa yule, inachoka bana, tuitulize.
Mm. Eh.
Ujiachie mtoto wa kike.
Ah.
Usipojiachia nani atakufanya ujiachie? Mimi mtoto wa Tanga ndugu yangu, Handeni huko.
Watu wa mapenzi.
Hey, Mungu nisaidie.
Eh. Watu wa kushtua.
Watu wa kuwasha.
Mm. 17.
Kwa nini 17?
Baby face.
Chawi mchawi mimi.
Nani alikuinspire kufanya muziki?
Da, Sister Nandy bwana.
Nandela.
Nandela.
Yes, mambo vipi? Jina langu ni Chris J na in the new episode ya The Podchat leo nikiwa studio hapa na msanii maarufu sana Minado. Mambo vipi?
Poa.
Freshi za masiku mingi sana.
Fresh. Nzuri.
Mama wa ai.
Ai, mama.
Sasa hivi Minado, mimi niulize swali moja. Ile tukunyema ni maana yake nini?
Tinginya.
Tinginya sijui tinginya.
Ushajijibu? Ni tukunyema.
Tukunyema minyama, bonge bonge.
Jitu ambalo ni bonge bonge lina minyama nyama.
Unene wako ulionao, sio unene, ni minyama yako ulionayo na kucheza. Unacheza sana, unawezaje?
Confidence na energy tu.
Mm. Unajiachia mwenyewe.
Lazima ujiachie mtoto wa kike.
Ah.
Usipojiachia nani atakufanya ujiachie?
Minado, majina yako halisi hasa mashabiki zako wakitaka kuyafahamu. Minado majina yake matatu au mawili aliopewa na wazazi wake ni nani?
Hapo ndo kipengele.
Mm.
Wajiandae kung'oka ulimi.
Mm.
Domina Temistocles.
Domina Temistokles. Domina Temistokles.
Temistocles.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi mtoto peke yangu, niseme nipo peke yangu.
Wa kwanza na wa mwisho.
Ila yupo blaza, lakini nikijihesabia naona niko peke yangu.
Cha kudeka sana.
Last born.
Last born. Umekaa na wazazi kwa miaka mingapi? Actually una miaka mingapi?
Na miaka mingapi?
Mm.
21.
Miaka 21?
Yeah.
Sema kweli tu.
Akili lahi.
Nijua 17.
Kwa nini 17?
Baby face.
Chawi mchawi mimi.
Minado ni mtu wa wapi? Kwenu kabisa, asili yako.
Mimi mtoto wa Tanga ndugu yangu, Handeni huko.
Watu wa mapenzi.
Hey, Mungu nisaidie.
Eh.
Kwani kila mtu wa Tanga ni mapenzi mapenzi, sio?
Mambo midalasini midalasini.
Kwenye midarasini kweli ndugu yangu.
Ashik majununu.
Ilikiriki.
Rojo rojo. Eh. Watu wa kushtua.
Watu wa kuwasha.
Mm.
Kianza na maliza.
We. Minado, safari yako ya mziki hasa ilianzia wapi? Kwa watu ambao wanataka kufahamu.
Sasa hapo kwa muda mrefu utotoni, unajua kwa kipindi ambacho sijielewi, mimi naenda tu yani mtu akiniambia imba naimba.
Mm.
Kwa na miaka kama 5 hivi.
Mm. Mm.
Ya sasa kuna video pia iko pale tutakuonyesha baadaye the way ilikuwa shule na naenda sijui mpaka naenda viral sielewi.
Mm.
Najua iko hivyo, so ni utotoni miaka 5 kujielewa.
Mm-hmm.
Nakumbuka kwa form 3 fulani hivi kwamba nina kitu kwenye zile conference labda ma graduation manini, kwenye kufanya serious sasa 2022.
2022 ndio ukaamua uingie serious mziki.
Yes.
Nani alikuinspire kufanya mziki?
Da, Sister Nandy bwana.
Nandela,
Nandela. Yaani yeye nikimwangaliaga najiona mimi.
the African Princess, akakuinspire kufanya mziki.
Yes.
Ni ngoma gani ya kwanza ambayo imemtambulisha Minado kwenye game la mziki la Bongo Flava?
Kabla sikuwa na watu ambao walikuwa wananisaidia, nilikuwa na nyimbo moja inaitwa Kitaumana.
Kitaumana.
Yes, lakini kwa sasa hivi nyimbo ambayo imenifanya kidogo naweza nikasema sasa I am Minado.
Mm.
Inaitwa Make Me Sing. Nimeimba mimi na Send Emotion.
Embu sogelea mic alafu tupe kionjo.
Okay, sawa. Wewa, wewa, wewa waridi, nimekuchagua uwe na mimi tu. I don't wanna see you with somebody, mwenzako nina wivu debe. Kona kona sina, wendo umeushika mtima wangu, wangu.
Oh, paka nguvu sina, umeniroga mazima wangwe wakwangwe.
Minado, Make Me Sing. Idea ilitokea wapi ya ngoma hiyo ya Make Me Sing?
Idea ilianza kwa mwenye nyimbo anaitwa Seni Motion.
Send Emotion.
Alianza mwenyewe huko na maravidavi yake huko ya kupenda, akanishirikisha, akaniambia bwana hapa tunafanyaje? Lakini nikikumbuka nilikuwa napata shida sana kwa sababu unajua mtu akishaanza afu umalize. Kwa hiyo haikuwa serious hivyo, nashangaa tuna nyimbo pia imeenda.
I say the first time ambapo Minado unasema umeamka asubuhi kuona ngoma iko on trend, sababu hiyo ngoma imetrend sana TikTok.
Yes.
Sana sana, mastaa wengi wameimba. Hasa unaisema icon wako Nandela pia na yeye clip ilitembea akiimba hiyo ngoma, ulijisikiaje?
Ndugu yangu, nilienjoy. Kwanza unajua yani kupata kitu lazima kwanza uenjoy. Kila mtu anakufuata bwana ndugu yangu. Da, clip zikawa nyingi ghafla, hata sijapata tabu ya kuenda kuomba clip kufanyaje, ma interview yanakuja yenyewe. Kwanza niliona, nakumbuka nilikata tamaa kabla ya nyimbo kutoka, lakini nilivyoona vile ndo nikazidi kuongeza energy.
Ongeza energy.
Yes.
Yeah. Wewe na Nandy mshawahi kuongea? Kuna clip moja ambayo ilisambaa mtandaoni ambapo Nandy alikuwa ana perform kama siku Tabata, na wewe ukapanda stejini akasema kuna collab kati ya mimi na Minado. Hiyo situation ya mara ya kwanza ulijisikiaje, na je, collab ipo?
Nilijisikia vizuri kwa sababu hata mwanzo the way nilivyokuwa katika story yangu nakwambia nilivyokuwa mdogo. Yani sijui yani kama itakuwa huko mbele, lakini kama ikija kuwa ndio itakuwa ndoto yangu imetimia. Kwa sababu tangia utotoni na video pale ambazo nilikuwa naimba nyimbo yake, anauliza huyu mtoto ni nani? Mpaka nakutana naye namwambia ni mimi, alishangaa. Mbona umekuwa mbonge mbonge mdada hivyo? Lakini collabo ilikuwa inawezekana, ila kwa sababu nilikuwa sina management hiyo muda, kwa hiyo ilikuwa haiwezi kucommunicate kati ya mimi na yeye.
Okay.
Ila tulikuwa tunaongea, ananisifia, hata hizo nyimbo alikuwa anafanya video, yuko poa tu.
Iko poa. The African Princess ina Young Princess nani, Yammy.
Yummy.
Sijui niseme hii neno kitovu cha taifa.
Tuongee kisirisiri.
Ehe. Humo humo tu tunapenya nayo hivyo hivyo bwana, kitovu cha taifa.
Humo.
Wapi? Una ukaribu na Yammy? Labda kuongea naye.
Sasa hivi au? Sasa hivi hapana.
Kwa nini? Au management?
Msanii. Ni msanii. Kwa hiyo lazima kuna movement zake nyingi, hawezi tena kurudi tena chini. Lakini nilikuwa nina ukaribu naye, tunafanya mazoezi naye. Yeah.
Asha kusupport kwenye ngoma zako ambazo zimetoka, labda kupost IG, labda kupost labda status, kuifanya challenge.
No. No, ila hiyo video ambayo walikuwa wamefanya Nandy ile, yeye ndo alinitumia.
I say
Yeye alinitumia mimi, mimi ndo nikaipost.
akupost
No.
wivu
Hapana.
alikukunjia.
Sasa huko kwenye swala la kukunja sijui kwenye moyo wake, ila mimi I'm very very very, yaani sina habari ya kwanza kukasirikia kwa sababu yeye anatamani kufika, mimi natamani kufika. Na nina imani tutakutana, sisi sio milima, tutakutana huko mbele kwa mbele.
So milima. Yes. Maisha ya usanii kama binti mdogo miaka 21 kwako unaionaje?
Fresh tu. Ila kuna ugumu.
Ndio ugumu nataka huo.
Ugumu upo kama hivi sasa hivi no management sasa hivi, maana mwanzo nilikuwa nayo ila na mistakes zimetokea. Kwa ugumu upo bwana, lakini sasa uliokuwepo sasa hivi tuseme kama hivyo hauna management, inabidi uanze upya kwenye moja. Ni ngumu unajua. Lazima utafute watu kama hivi wanangu nini tunasapotiana, lakini ugumu mkubwa upo sana.
Mabinti wadogo kutoboa huwa ni shida, hasa kwenye tasnia ya mziki. Wengi hudaiwa kuombwa,
Kutaka
kumegenywa,
kunyimwa au kupewa.
kuonjwa na maproducer, madirector, waandishi. Minado ishakutokea kutaka
Alafu sasa walivyokuwa hawana huruma. Huo na miaka 10 wala 5 hawajali.
Yaani in case nipate nachokitaka.
Wanataka wapite tu.
Yani tupite tu.
Wasafishe.
Yaani tuvuke.
Piga deki.
Tuoshe vyombo. Yaani sasa tatizo ndio hilo linapokuja.
Mm.
Hawaangalii, je, huyu tunamfikisha wapi? Shida ni moja na inatokea kwamba wakiamini kwamba huyu dogo anajua. Baada ya miaka miwili atatoboa huyu.
Mm.
Sasa huyu ataleta dharau. Kwanza lazima nipate, afu hata kesho akileta dharau ishagonga. Sasa hilo ni tatizo.
Mm.
Unanitengenezea mimi mindset yangu baadaye hata kama kuna mtu ananisaidia serious naona wale wale.
Anataka apite vile vile.
Wale wale. Hata hiyo management ambayo nilikuwa nayo nilifikiria ni yale yale, lakini nilipokuja kuona nimefanya nyimbo kweli imeenda, naona mpaka najitengenezea vitu kichwani sivyo.
Mm. Mm.
Lakini watusababisha tuone hapa hamna kitu.
I see. Sapoti ya ma underground wasanii wadogo ikoje? Tunaona wasanii wakubwa tunawataja tu wakina Diamond Platnumz, Jux, kama juzi amemsapoti Chino Wanaman kwenye nyimbo yake Mbosso. Nyinyi wa undergrounds, wasanii wa undergrounds, je, mnakutana pamoja, mna hang out pamoja kwamba tusapotiane kwenye 1 2 3, mnafanya mambo kama hayo?
Yeah, wanakuwepo lakini wanaoelewa.
Mm.
Wanaoelewa kwamba da huyu dogo anajua. Lakini kuna wale wengine huyu nikimpa nafasi huyu nimeisha.
Mm. Mm.
Hawakupi hiyo nafasi. Lakini wapo wachache wachache wanaoelewa kama kina J2.
Mm.
Ehe, hivyo.
J2.
J2.
Kwa nini J2?
Kwa nini J2? J2 mimi nilipokutana naye bwana, ilikuwa kama maajabu maajabu tu.
Mm.
Sikuamini kwamba nitakutana. Kwanza mimi najua alipo Kenya huko. Alipo hata nchi hii. Lakini mwisho wa siku nilivyomtafuta, tulivyokubaliana, tulikuja tukafanya kazi nini nini, basi ikawa rahisi. Na clip ilienda pia, sikutegemea pia. Nikajua tu mshikaji wa nomo nomo tu huyo, lakini pia ilienda clip.
Mm.
So
Nikafanya hivyo. Ni ugumu gani kwako kufanya collaboration na wasanii wengine ambao wako nje labda ya management au wako ndani ya management unayopitia?
seme kama hivyo kuogopa.
Mm.
Kama hivyo unaweza kumfuata bana tufanye, unaona huyu mshenzi huyu anaweza, afu mimi nikifanya naye itakuwa tatizo. Kuna kuogopana, siku hizi kuna kuogopana sana.
Mm. Mm.
Kama mimi hapa nikianza kusema hem, ngoja nikafanye kitu na J2, nikipitia tu TikTok yake naanza mbona kama mshikaji mimi atanipiku fulani, kwa hiyo hilo litakuwa tatizo.
Inakuwa tatizo sana.
Yes. Lakini kusema swala la kwenda kufanya naye labda maybe ndio hivyo management ziongee, mambo yanakuwa mengi.
Mm.
Lakini tukianza, yes, tukiwa na urafiki mzuri wa kama hivyo tu communicate mimi na yeye, tunafanyaje mshikaji wangu?
Wanabana. Mm.
Yes, sasa ndio na roho ya kwenda kutetea. Hii tulifanya tangia kabla sijatoboa huko.
Tulifanya kabisa. Mm.
Hivyo.
Support ya wazazi wako katika career yako ya mziki ikoje? Kwa sababu siku zote mzazi akikusupport na wewe mtoto unatia bidii, unakaza spana. Wewe wazazi wako Minado wakoje katika swala zima la mziki?
Kwanza mzee bi mkubwa wangu Mnyamwezi.
Mm.
Mnyamwezi sana. Mimi mama yangu bwana, unaweza ukawa uko unaandika andika pale nyimbo nyimbo zako, unasikia hivyo wewe leo neno gani leo unaweka sasa? Hebu weka hili, eka unyama. Unasikia hiyo, yani ananisupport sana. Yaani nampenda sana mama.
Eh, na wewe inakutia furaha.
Na mzee wangu mimi alikuwa hataki kusikia hayo maswala, lakini ile siku ambayo nimeenda nyumbani na mafanikio, sitaki kusema mafanikio gani, alishangaa, ha, kumbe muziki ndio unasaidia.
Mm.
Mzee wangu mzee wa dini sana, lakini alikubali.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi utasikia anampigia mama, huyo yupo hapo, msanii yupo hapo, tayari ashaelewa.
Unafurahi mwenyewe.
Yeah, anafurahi, naona kweli wazazi wanapenda anachokifanya.
Nje huko Minado watu wanakuchukuliaje? Ukitembea barabarani, labda umeenda klabu, umeenda sehemu za starehe, watu wanakuonaje?
Mwanzo na sasa hivi tofauti.
Mm.
Sasa hivi nina mapokeo mazuri kuliko mwanzo.
Mm.
Kwa sababu mwanzo ni kwa mtu wa karaoke, mtu wa nini, kwa nikaonekana mtu wa baa. Kile kidemu kinaendaga endaga baa huko. Lakini sasa hivi nikienda mahala, we msanii huyo, una nyimbo yake leo. Wewe wewe.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna fulani nimeona kwamba naheshimika kuliko zamani.
Mm.
Kwa na mimi pia inabidi nijiheshimu sababu kuna kitu tayari nishakitengeneza.
Kuna kitu. Mm. Mm. Usanii na kufake life imekuwa ni swala la kawaida kwa wasanii wa Tanzania. Labda Minado tunamfahamu, Minado ni mtoto wa Tabata. Oya, huyu ni mtoto wa Tabata. Kinyerezi huko Segerea ndani ndani huko.
Kafuata nini huko?
Lakini unamuona Mlimani ka bring kweli macheni, gari la kula na vimba. Kuna siri gani kubwa kati ya kufake maisha na msanii?
Kufake lazima ndugu yangu.
Mm.
Kwambie tu.
Kufeki lazima, kuwa na rafiki yako mmoja na bring bring, oya mwanangu cheni unapata spati lazima.
Kwa zamani sana.
Yaani kuazimana sana kwa sababu sasa hivi ukuta labda huna management, si ndio? Ambayo inatakiwa ikugharamikie kila kitu. Alafu unatakiwa uwake. Wewe unafanyaje na hela una? Lazima una wanao, yani wewe ukitoka lazima kofia nini, yani unadandia lakini no.
Nimeelewa swali lako lile.
Sema sasa wana wenyewe wasio wanahamisi. Kutana na mwana wangu swali yangu ile. Yaani anazingua.
Kwenye video nilimpa ile.
Limpa ile ndio kwa ajabu, inabidi uwe na wanako sio watano, wawili mmoja anakuelewa. Kama mimi nina dadangu mmoja anaitwa Mamisa na mwanangu mmoja anaitwa Lisali. Yaani hao nikiona sielewi tunaenda, mwanangu tunafanyaje? Sasa sikiliza hapo, ona nini? Mimi na hichi, chukua hichi, vaa hichi, hichi, umemaliza.
Nasapotiana ki design.
Kama leo nilivaa hivi cheni hivi, mwanangu Lisali. Yeah, so yani sasa anani drip na naondoka navyo. Kwa sababu ni mtu ambaye tuna business ambayo tunafanya. Lakini so leo mwanangu rudisha, sio kweli.
Okay. Ukivaa umeondoka nayo hiyo.
Ukivaa labda Mamisa kwa sababu ni ana design watu wengi. Ni mtu wa makeup, ni mtu wa nini hivyo.
Okay. Safi sana. Tuende sasa kwenye maswali magumu. Minado.
Maswali magumu.
Mahusiano. Minado na mahusiano? Una mpenzi? Au ndio ule mpenzi mtazamaji? Yaani nipo kama sipo, yani sielewi fulani hivi, yani kama mimi mwenyewe mtu fulani simuelewi, yani nipo naye tu basi bora liende. Au ni serious?
Serious kwa kweli.
Unaweza kumtaja jina.
Kausha bwana.
Wako wengi eh?
Acha.
Jamani, mpenzi wa Minado anaitwa Emma Jazia, ni Emma Emanueli, Emani,
Hapana. Anaitwa Bwana Omari.
Bwana Humari, Mario,
Omari. Sasa hapo utajaza wewe.
Paula, Paula, shaibiwa huko.
Ona kujipigwa mimi na Paula. Hapana, anaitwa Omari.
Omari. Amekuteka mwenyewe.
Kutekwa sio kweli. Ila kuna umri ukifika inakubidi ustand na mtu mmoja ili mambo yako pia yaweze kujibalance. Ukiwa na huyu na yule, muda wa muziki unapata wapi wa kumpa huyu kumpa yule, inachoka bana, tuitulize.
Vipi DMs? Huko DM zinasemaje?
Zani.
Je, kuna vipi? Kuna msanii ashai ku DM kwamba Minado mimi nimekuelewa. Wasanii wakaangalia matakunyema yale.
Bwana, wanaume wakosi tamaa wapo.
Wasanii wakubwa.
Sasa na wewe naye mpaka wawe wapo.
Tuchimbe ndani.
Hapo hapo.
Tuwajue. Tuwafahamu.
Hapo hapo.
Hebu mtaje msanii hata mmoja herufi tu, herufi. Herufi tu. Watamalizia watazamaji.
Je.
J. J2 alitongoza Minado.
Jitu.
Kichwa cha habari, Mr Romantic wa TikTok J2 amtongoza Minado.
J. I. D. D. D kama D.
D.
Hello.
D.
D.
D voice.
Domina.
Domina.
Jina langu. Mbona D voice lakini?
Kwani wewe tajie au Diamond?
Si ndio hivyo yani D, kuna D wengi.
Diamond.
Acha bana.
Sababu wasanii ni wawili, Dully Sykes. Dudu Baya.
Au DJ.
DJ. DJ RB.
DJ Juki.
DJ Juki.
Acha bana mambo ya watu ishi hapo hapo.
Minado, swala zima la sanaa kukulipa inalipa? Je, wale watu ambao wanatamani kuingia kwenye sanaa wafahamu mapema kwamba sanaa inalipa au hailipi?
Inalipa, lakini mkiwa kuna ile misingi umeiweka. Lakini kama hujaweka misingi lazima uone una kazi bure, unapoteza muda tu.
Nini ushauri wako kwa watoto wa kike? Wapo watoto wa kike wengi ambao sasa hivi wanadhani kwamba wakianza kupotea kwenye sanaa ya mziki lazima sasa wawe vicrop top, vimini.
Wawe kama bele.
Unadhani kwamba mtoto wa kike ni lazima ajiweke kidesign hiyo ili kuteka soko la mziki?
Kuna uwezekano na hakuna uwezekano. Kwa mfano mimi Mi nimevaa zangu mikago kago minini yani hivyo, lakini kuna wale wanaopotoshwa kwamba tukivaa hivi vi crop top tunaweza tukawa sexy, lakini pia kuna umuhimu huo. Kama hujajitengenezea mazingira, lazima ujitengenezee mazingira ya kukaa uchi. Yes. Mimi naweza nikavaa uchi lakini naweza nisitamanishe na muziki langu lisipendwe. Lakini kuna mwingine akikaa kamwili kake sexy, lazima atamanishe kwa sababu muziki lazima tamaa ni nyingi kwa vijana.
Kwa vijana tamani nyingi sana. Asante sana. Sasa Minado, tukiwa tunaelekea mwisho wa the podcast yetu hii, watazamaji au mashabiki zako wanataka kufahamu, je, mwaka 2024 unaisha hivyo, 2025 kwa Minado utakuwaje? Unawaahidi nini mashabiki zako? Angalia kamera alafu ongea nao.
Mashabiki zangu ni mwendo wa ngoma. Kama unatendwa takuimbia kutendwa, kama unapendwa takuimbia kupendwa. Hakuna kukata tamaa. Kama tulianza basi tumalize wote. Kama mnanipenda na wapenda pia, ni support ndugu yenu. Bado sijafika kokote bila nyinyi, mimi sitaweza. Hicho tu.
Msimu wa Christmas uko njiani Minado, watakie msimu mzuri wa Christmas na mwaka mpya mashabiki zako, alafu na mimi nimalize kwa kufunga.
Kama mtakuwa na muda mje kwangu, pilau lipo, ubwabwa upo, tuje tule pamoja. Msisahau kabisa kuna Coca-Cola, kuna Pepsi, kuna mambo mengi ya kufanya. Mje na mtutu, uwe na makripu, mambo ni mengi kwa kweli.
Mambo ni mchere.
Mambo ni mchele.
Bwana, mimi namalizia hivi. Eowa.
Wewa, wewa, wewa lidi, nimekuchagua
Walidi, nimekuchagua uwe na mimi tu.
tu. I don't wanna see you with somebody.
I don't wanna be somebody.
Wenzako nina wivu, baby.
Mwenzako mimi na wivu. Bwana nini? Jina langu ni Chris Jenner. Hii ilikuwa ni The Podchat. Niko hapa na msanii chipukizi Minado, msanii mwenye matashtiti yake, ana manyama nyama lakini yaliyomo yamo.
Shani anatinginya, mlaini kama mlenda.
Till next time bwana, hii ni Christmas season. Nikwambie wewe ambaye unaniangalia, je, umeenda Arusha au Bukoba au umebaki Dar es Salaam? Till next time, my name is Chris Jenner in the Podchat. Bye bye.